Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate Facebook kwa jina la Shehane Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kairuki ajivunia biashara juu akiondoka China. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 10 kuwezesha vituo vya petroli vijijini, habari katika ukurasa wa 3. Mwongozo wa uagizaji mafuta ya kupikia waja, habari katika ukurasa wa 5. TPA yatumia bilioni 1.146 kusaidia afya, elimu, dharura, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mchango wa madini maduhuli ya serikali uongezeka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais awakumbuka mama baba lishe, habari katika ukurasa wa 3. Slaa na wenzake waachiwa kwa dhamana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mzazi aliyemuunguza mtoto jela miaka 5, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Slaa siogopi jela sitishiki, arejea uraiani kwa dhamana baada ya kusota mahabusu kwa siku 6, atangaza msimamo mpya Mdude, Mwabukusi nao waachiwa, mashtaka yabadilishwa tena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika uwekezaji bandari, maaskofu Katoliki waweka msimamo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wanaolia kucheka dola ikizidi kuadimika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Nyuma ya pazia CCM kumteua mbunge kuwania ubunge Mbarali, habari katika ukurasa wa 5. Afya, idadi ya wanaosaka tiba ya nguvu za kiume yaongezeka, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika chanzo AJALI YA KIRIKUU, lori la polisi iliyoua 10 kujeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia kufungua safari mageuzi kwa mashirika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi leo Agosti 19 siku ya Jumamosi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la bandari TEC yatoa tamko zito, Askofu Munga asema ni la kinabii, BAKWATA yatoa neno, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Slaa Mwabukusi wa tema cheche baada ya kuachiwa kwa dhamana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ajali gari la polisi Kilikuu yaua watu 10, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ndugu bilionea Msuya angua kilio kortini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Ndugai ahadharisha uagizaji nje mafuta ya kula, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Gamondi nahitaji mabao mengi kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uvutaji shisha janga jipya kwa wajawazito, madaktari bingwa wasema idadi kubwa ya vijana wa kike na wanawake wapo hatarini kupata ujauzito. Wanafunzi vyuoni vinara matumizi ya shisha, mmoja atoa ushuhuda namna wanavyotumia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasomi watoa mwelekeo mpya wa utoaji maoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ajali ya watu 10 akiwemo askari polisi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kwa kuua swala 28, habari katika ukurasa wa 3. Chatanda alivyoacha alama kwa wananchi mkoa wa Singida, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kesi ya dada wa bilionea Msuya, Shahidi adai alikuta mwili wa Anet Msuya sakafuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia kufungua kikao kazi cha wenye viti wa bodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumamosi ya leo. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni baraza la maaskofu laibua hisia kwa waumini, maswali sita kupitia tamko lao yawatia kikangoni. Fadha Kitime atumika kisiasa kupotosha umma uwekezaji bandari. Waumini wasema viongozi wao wanawachanganyia dini na siasa, wawataka waache kuishi kwa matukio kama vyama vya siasa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Profesa Mkenda aweka wazi matumizi mitaala mipya elimu ya awali mpaka vyuo vya ualimu. Habari katika ukurasa wa 4. TANROADS kuleta mapinduzi ya barabara mikoa ya Tanga, Manyara, Dodoma na Singida. Habari katika ukurasa wa 5. Wamachinga limeandika Katambi ampa tano Rais Samia wa kuwapunguzia wawekezaji tozo za OSHA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia kunguruma Arusha leo. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANROADS kuunganisha mikoa minne kwa kiwango cha lami, mikoa ya Tanga, Manyara, Dodoma na Singida, wananchi kwenda kunufaika na mradi huo wa kilomita 389. Itagusa barabara ya Handeni, Kibarashi, Kijingu, Kibaya, Njoro, Orboroti, Mrijo Chini, Dalai, Bicha, Chambolo, Chemba na kwa Mtoro Singida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utayari wa Rais Samia kuinua zao la korosho nchini na mwibua Ditopile. Profesa Mkenda atoa uelekeo matumizi mitaala mipya ya elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia ameendelea kuwathamini wawekezaji kwa kupunguza tozo za OSHA Katambi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika maswali 6 kuliburuza tamko baraza la maaskofu Katoliki, Fadha Kitime achafuka kwa kushirikiana na vyama vya upinzani kupinga uwekezaji wa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni shida ni Mzamiru, Robertinho amtaja Inonga Simba, Julio afichua ukweli. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Macho yote kwa Musonda, Max Skudu akoleza moto kambini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Bangala arudi mzigoni ugenini, dili la digia la Buma. EPL leo Jumamosi ni Tottenham vs Manchester United ni saa 1:30 usiku London. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Namungo vs KMC, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Singida ya ng'ara KMKM hoi Afrika, Robertinho Simba tulimkosa Inonga, wizara kurejesha masomo ya sanaa na michezo shuleni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Halima Kopwe kuwakilisha Miss World India, habari katika ukurasa wa 21. Maxime au manyota wake wajitume, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika mabosi Yanga Sports Club wamrudia Mkongomani Makabi Lilepo, Makala itaka pamba ligi kuu, aomba umoja kwa wanamwanza. Lakini pia gazeti hili limeandika KMKM yaanza vibaya Afrika ya chapwa 2-1 na St George. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanahabari kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani lenyewe limeandika Azam FC waanza mazoezi Addis Ababa. Lakini pia gazeti hili limeandika Kane adai kufuata makombe Bayern, Yassine Bounou ajiunga Saudi Arabia. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari.
michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua.